Sasa hivi wanakwenda kama mwili mmoja. Sherehe yao inafanyika leo hapa Mlimani City, na by the way, kwa sababu sisi wanaume tuko upande wa Barnaba, itabidi nipige story na mama mkwe sasa, mama Kimbo. Zungumza naye hapa kuhusiana na siku ya leo. Mama mkwe, heshima yako.
Salama.
Uko vizuri?
Nashukuru alhamdulillah.
Umependeza.
Asante na uzuri unachangia.
Na kweli, maana hatari.
Asante.
Leo ukiangalia hilo gauni mamilioni usikuta amekatika.
Of course, sababu nina furaha, siku ya mwanangu special, lazima nipendeze.
Kabisa.
Yeah.
Gharama kama shilingi ngapi zimetumika hapo?
Milioni 3.5.
Mama Kimbo wewe.
Ndio yeye.
Kuanzia nywele kila kitu au nguo tu.
Nguo tu.
Milioni 3.5.
So of course. Mbona vitu vidogo jamani hivyo? Hey, siku yangu special kama leo ya mtoto wangu jamani. Kwa nini sipendeze nikavaa nguo ya gharama?
Kabisa.
Hey, au mshanizoea buza na madera.
Lazima ubadilike.
Lazima.
Lengo na madhumuni ya kuhakikisha kwamba leo unatumia fedha nyingi ili upendeze kwa ajili ya mwanao ni lengo gani zaidi?
Kwa sababu ni siku yao muhimu leo, ni siku ya mtoto wangu na mume wake. Kwa hiyo ni siku yangu muhimu sana. Kwa hiyo lazima nipendeze. Mama mkwe nionekane nimependeza.
Kabisa.
Sitaki kumtia aibu mkwe wangu.
Kabisa.
Yeah.
Vitu vingi zaidi umezungumza kuhusiana na hii ndoa. Kwa siku ya leo pengine una kitu gani ambacho pia unaweza ukakizungumzia kuhusiana na hii sherehe hapa Mlimani City?
Nimeshaongea vitu vingi sana. Nishaongea vitu vingi. Juzi nilikuwa na sherehe ya kumuaga mtoto wangu, niliongea vitu vingi sana. Kwa hiyo leo sina vitu vingi vya kuongea isipokuwa tu nawaombea Mungu sana. Na kila siku nitawaombea Mungu kwa ajili yao ili ndoa yao idumu, wazidi kuifurahia.
Kabisa.
Inshallah.
Mama Kimbo, labda pengine watu wanaweza wanajiuliza pembeni yako ni wakina nani? Mimi nilikuwepo kwenye engagement na ulitoa utambulisho kwa mtu ambaye hajawajua hao ni wakina nani.
Hawa ni watoto wangu. Baada ya Raya ni huyu unayemuona hapa, alafu huyu ndo last born. Lakini kuna mwingine wa katikati ambaye haishi hapa, anaishi Amerika. Yeah, mimi nina watoto wanne. Raya ndo first born. Yeah.
Nimekuona, nimesikia pale unamwambia Mwasiti kwamba brother hapa hajaoa, si ndio?
Yeah, hajaoa kweli. Yuko wote wote, si unaona walivyo wadogo bado wanangu hawa.
Wewe mdogo.
Mimi sio mdogo.
Eh?
Bado mtoto kama akue, lakini mimi sio mdogo.
Lakini bado hajapata mchumba.
Bado.
Lakini akipata mchumba ataoa inshallah.
Sasa. Baba shemeji vipi?
Hai bwana fresh, namshukuru Mungu.
Unajisikiaje kwa na leo umekuja katika sherehe ya dada yako?
Hai bwana, najisikia vizuri sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kama hivyo dada yangu kapata mume. Kwa hiyo nawaombea Mwenyezi Mungu awasimamie. Yeah.
Binafsi sisi wanaume huwa hatupendi au huwa tunachukia kipindi ambacho tunaona dada yetu au ndugu zetu wa kike wanapata mahusiano, tunaona kwa huyu jamaa huyu yani ndio anakuja katika familia. Vipi upande wako baada ya kusikia Barnaba ndio shemeji yako?
Da, ujue wanasema aliyekuwa na dada akosi shemeji. Kwa hiyo ili mradi mimi najua kwa mashemeji yangu Barnaba na dada yangu wako kwenye mahusiano muda mrefu sana, sio kwamba ni miaka miwili au mitatu. Mimi mwenyewe wameni inspire mahusiano yao kwa sababu ni ya muda mrefu, miaka mingi sana, na mimi nawajua tangu wanaanza. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona wameamua kuchukua maamuzi kama haya. Yeah.
Na upo single kama mama ambapo amesema?
Yeah, bado mimi niko single, ndio maana bado nakaa kwa mama yangu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi mama yangu ndo ananipikia, anafanya kila kitu kwa sababu bado niko single ya kabisa. Ndio maana bado niko kwa mama.
Mama, mimi nakuuliza, kijana wako na yeye akija na mke ataka kuoa alafu ni celebrity, ni star, labda anaimba au anaigiza, utalibariki?
Mimi siingilii mahusiano ya mtu kwa sababu hata mimi mwenyewe pia babangu hakuniingilia mahusiano yangu. Kwa hiyo mwanangu atakayesema anampenda, mimi nitampokea. Bora tu awe na hofu ya Mungu basi.
Hata ambaye kidogo labda amemzidi umri kidogo.
Yaani yeye bora kampenda yeye, mimi simuingilii. Kwa sababu yule mke anaenda kuishi na yeye, siendi kuishi naye mimi. Yeah.
Kwa hata kama usikie mtu mitandaoni na jambo gani unakubali?
Eh?
Yaani hata usikie mtu ana mabalaa ya mitandaoni lakini unamkubali.
Si bora mwenyewe kampenda, shauri yake mwenyewe.
Kwa akitokea amekuletea mkwe mbalulu ni sawa.
Huko sasa pana. Huko sasa umeenda mbali.
Umeruhusu, umesema utakubali tu.
Yeye mwenyewe pia anajua, kwani mwenyewe si anajiheshimu huyo. Kwa hiyo lazima atafute mwanamke ambaye anajua kabisa ana stara.
Sasa ndugu yetu vipi?
Yeah.
Safi, shikamoo.
Marhaba, uko poa?
Safi, niko poa.
Umependeza.
Asante.
Bado unasoma?
Bado nasoma, niko kidato cha pili.
Cha pili.
Yeah.
Umeona matokeo ya form 6?
Matokeo form 6 hapana.
Wenzako waliofaulu umewaona?
Hapana, kwa sababu sina hata ndugu ambaye anasoma katika hicho kidato.
Wewe ndo unaanza.
Eh.
Kipi wakitegemea mama yako? Wazazi wengi wameposti wana furaha za kuona watoto wao wanafaulu form 2, Mungu ajalie ufike form 4, Mungu ajalie uende form 6. Kitu gani tuambie mama yako siku ya leo?
Mama yangu siku ya leo mimi namuomba kwamba nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, kwa sababu bado ndo kwanza elimu yangu ndio inaanza form 2, bado ni mapema sana, na najua nina miaka 4 mbele, kwamba ni form 3, form 4, form 5 na form 6. Kwa hiyo nikiona matokeo yangu ya form 2 ni mazuri, na hakikisha nikifika form 4 yatakuwa mazuri zaidi mpaka huko form 6.
Kabisa.
Mungu anijalie tu inshallah.
Inshallah.
Rose ikiwa hai.
Tukipata mashemeji wasanii wa tunavimba sana tukiwa mashuleni huko. Isikupe bichwa hiyo.
Inajulikana kuanzia mama yangu mpaka hadi shemeji yangu hadi shuleni marafiki zangu wanajua. Na hadi kuna marafiki zangu wengine nilishawaambia kama leo nitakosa shule kwa dharura hii ya kuja kwa dada yangu.
Unavimbia sana.
Hamna, sio sana, kawaida.
Hongera sana.
Asante.
Kila la heri.
Asante.
Mama, shukrani sana.
Aya, shukran na nyinyi.
Mashemeji, shukrani.
Bwana poa bwana, pamoja sana.